Mbona inaonyesha nyuso zenu hazina furaha? Alafu Bwana Dennis, ulitaka kikao cha mimi na nikiwa na familia yangu, lakini nashangaa umekuja na familia ya kina Tina tena bila hata kuwa umenipa taarifa.
Mr. Maro,
Ndio.
mimi ni wakala wa mahakama. Niko hapa kukupa taarifa.
Okay.
Kutoka sasa kampuni yako na mali zako zote hadi nyumba ni mali ya Mr. Gamba.
What?
Hivyo basi, kuanzia saa hii huruhusiwi hata kukanyaga nyumbani kwako.
Hivi unasemaje wewe?
Stop, Kevin. Stop.
Baba, umeona nini mzee wangu? Mbona sura yako imetaharuki hivyo?
Bwana Dennis, hebu toa ufafanuzi kuhusu jambo hili. Mbona silielewi?
Kitu gani hapo uelewi baba? Fata maelekezo ya mahakama nini inataka. Ulirasimisha mwenyewe mali kwenda kwa Mr. Gamba. Au hiyo sio saini yako?
Unasemaje Dennis wewe? Umechanganyikiwa?
Dennis mwanangu, una tatizo gani wewe? Mbona mimi sikuelewi?
Mama, utaelewa tu.
Ni saini yangu hii.
Kutoka sasa mali zote za Mr. Maro zimehamia kwa Mr. Gamba.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole,
Mimi nadhani ni wakati wa ninyi kukaa na kukubaliana ni namna gani mtakabidhiana.
vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Dennis, hiki nini brother? Eh? Mbona siamini kinachokiona hapa? Au naota? Niambie naota bro, na sio kweli kinachokiona.
Hiyo sio ndoto Kevin.
Siku nyingine wewe na baba msije mkatenda ili kosa tena katika maisha yenu la kusaini kitu bila kusoma.
Kwa hiyo Dennis, ina maana mimi kukuthamini wewe, kukusogeza karibu na mimi na kukuamini, haya ndio malipo yake, si ndio?
Baba nyamaza. Huyu niachieni mimi. Nyie msiongee kitu chochote wazazi wangu.
Kelvin, umeshachelewa. Leo hakuna jambo unaloweza kulifanya. Nimefikia tamati sasa ya kuwa chini yenu. Ni kweli baba alinisomesha na kuniandaa kuwa mwanasheria, lakini kuna jambo alinikosea. Leo sitomwambia. Anapaswa kukaa na kutafakari nini alinitendea.
Lakini Dennis,
Usijaribu kuzungumza jambo lolote kwa sababu haliwezi kubadilisha hicho anachokitaka. Kelvin, nimekupokonya kila kitu katika familia yako mpaka Tina.
what?
Aha, Tina kwa sasa ni mwanamke wangu na ni mjamzito. Hoteli uliyokuwa unakutana na rafiki yako John ndio hoteli niliyokuwa nakutana na Tina kila siku.
Sasa ndio unafanya nini?
Na rekodi hii ili niwe na ushahidi. Ukienda kunikataa kwa wazazi wako, niwe na ushahidi. Unafuata malaya zako hadi hotelini, sio?
Kwa ulikuwa unanifuatilia, sio?
Unaweza kunijibu umefuata nini hapa?
Baby, hem njoo upumzike basi, kwa sababu umekaa hapo muda mrefu na unaonekana kabisa una mawazo.
John, roho yangu inanienda mbio sana. Nahisi familia yangu haiko salama.
Acha uoga Kendi, kwa sababu kama hisia zako zingekuwa ni kweli, basi hata Kelvin angeniambia, kwa sababu mimi simu yangu iko hewani.
Sasa kwa nini nahisi mpweke hivi? Nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Ondoa uoga bana, sawa, kila kitu kipo sawa. Njoo tulale.
Sawa.
Naomba uniumize mimi Dennis. Lakini baba yangu na mama yangu naomba uwatoe kwenye hii vita. Nimekubali kuhusu Tina, lakini wazazi wangu Naomba usiwaumize, maana ndo nuru ya maisha yangu.
Hii vita ni ya kwako wewe na wazazi wako. Siwezi kubadilisha kilichotokea. Machozi yako hayawezi kubadilisha kila kitu baba. Sawa, nimekupa heshima sana kukuita baba, ilipaswa nikuite Maru.
Shika damu yako.
Dennis, muda wangu wa kuwa hapa umeisha. Naomba tuondoke. Na kuanzia hivi sasa kila kitu ambacho kipo katika ofisi hii ni mali yangu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Kwa kweli nimefurahi sana kijana wangu. Jambo ambalo umelifanya, yani naona hata kukupatia binti yangu ni kama ambaye haitoshi.
Asante sana mzee. Tina ni mwanamke pekee anayenipa mimi faraja. Kwa hiyo anatosha, sihitaji kitu kingine tena.
Nimefurahi sana kusikia hiyo.
Na Tina, hakikisha umempenda Mr. Dennis. Na ukienda kinyume na hivyo, basi sahau kabisa kama mimi ndo babako mzazi.
Usijali baba, sitokuangusha.
Sawa. Mr. Dennis, nimesikia ukiongea na Mr. Mario, ilikuwa ni kitu gani?
Zile ni script tu mzee, hamna jambo lolote amewahi kunitendea.
Basi sawa, twendeni nyumbani tukasherehekee, maana mama yenu anawasubiri kwa hamu sana.
Sawa mzee.
Kijana wangu, hili chozi ndio lile chozi la mwisho kwangu. Sitarajii tena kuona chozi lingine kutoka kwako kama hilo. Nikwambie tu, nikwambie kwamba na kutoa ahadi, nitahakikisha narudisha heshima yetu yote upya.
Hao baba, nguvu zako zimeshaisha, na sisi kurudi kama tulivyokuwa zamani itachukua muda mrefu sana baba.
Hapana, usikate tamaa mwanangu. Katu mtoto wa kiume usikate tamaa. Kumbuka wanaume tumeambiwa matatizo. Kitu pekee ambacho mtu hawezi kutafuta na kurudisha ni pumzi tu, lakini pesa, mali, magari yanaweza kutafutwa.
Roho yangu inaniuma sana baba,
Najua mwanangu, najua.
naomba unisamehe mzee wangu. Nahisi mimi pia ni sababu ya haya yote kutokea. Nisamehe sana baba.
Okay, usifanye hivyo. Don't cry, please. Don't cry. Please.
Lakini inakuwa imeumbwa tu Mwenyezi Mungu.
Mama, mbona unalia?
Nisamee mwanangu, wewe ni binti wa tofauti sana. Nimejifunza mengi mwanangu kupitia hili. Nisamee mama.
Nyamaza mama wangu. Baba na Keva akituona hapa tunalia, tutawatia unyonge. Usilie.
Mbona huli sasa? Na chakula kinapoa. Kendi, mbona lia? Au hutaki kuondoka na mimi?
Napata hisia mbaya sana John, na hii hali sio ya kawaida kwangu kabisa. Najikuta tu na simanzi.
Huo ni uoga Kendi. Lakini kuishi mazingira ambayo hujazoea ni lazima tu utakuwa mpweke. Na kuomba jaribu kuwa sawa.
Sawa my love, lakini siku yangu leo ni mbaya sana.
Ah, usijali baby. Najua na vile mtoto wa mwisho basi unadeka mwenyewe. Nilikuwa subiri tutakuwa sawa.
Ila ulivyokuwa nje nilipata shida sana.
Baby, nisamehe. Tusameheane tu kwa hilo.
Nimeshakusamehe.
Sawa. Kula basi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona roho yangu imekuwa na wasiwasi sasa? Kendi simpati kwenye simu yake. Na ni muda sasa.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba